Maandalizi yameenda vizuri na kama ulivyosema kwamba tumekuwa na game ambazo zimekuwa zinakaribiana na kesho tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison na tumekuwa na matokeo magumu sana tukiwa hapa Mbeya, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na tayari tushafika katika eneo la tukio na kesho naamini tutaenda kufanya vizuri.
Mmejipanga vipi kama sehemu ya backline pengine kutoruhusu zile penetration passes na nini, kuona pengine mnadhibiti zile hatari kuingia langoni?
Jukumu la ulinzi ni la timu nzima, lakini tukiongozwa na defense line. Kwa hiyo jukumu letu kesho ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli letu kuweza kuingia, kuruhusu nyavu I mean. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa Mbeya ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi, tushamaliza mechi dhidi ya watani, hatukuwa na matokeo mazuri, lakini hatuna budi kesho lazima tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu.
Shabalala, ni kwamba mechi nyingi sana ambazo Simba anacheza kwa sasa ni kwamba wachezaji wa backline imeonekana kwamba wanafanya sana makosa. Wewe kama captain, eneo la nyuma inaonekana kwamba kuna pressure kubwa sana. Mechi after mechi imeonekana kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambayo yanaigharimu timu. Nyie kama wachezaji mnavokaa mnaambizana nini ili haya makosa ya mchezaji mmoja mmoja kutokea yasiendelee kutokea?
Kikubwa tunajifunza kutokana na makosa. Kama kuna mistake ambayo imetokea, basi tunahakikisha katika game ambayo inafuata tunapunguza makosa au kuyafuta kabisa. Kwa hiyo jukumu la timu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tutaendelea tu kuzungumza na wenzetu na wenzangu kuhakikisha kwamba tumekuja Mbeya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Wakati unafanyia mahojiano baada ya mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ulionekana kisaikolojia kama hauko sawa. Vipi kwa sasa wewe pamoja na wachezaji wenzako kuelekea mechi ya kesho, kisaikolojia mkoje baada ya kupoteza mechi ya derby?
Nafikiri mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mkubwa na ni aina ya mchezo ambao tulikuwa tunahitaji alama tatu. Nafikiri kila mtu anatambua ni nyakati gani ambazo tulikuwa tunazipitia mpaka kufikia katika mchezo ule, pia tukaupoteza. Kwa hiyo haikuwa katika situation nzuri, lakini yote kwa yote tushasahau na huu ni mchezo wa ligi na ligi ni marathon. Kwa hiyo tupo tayari Mbeya kuhakikisha kwamba tunaendeleza marathon ambayo imetuleta hapa na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Baada ya mechi mbili, takriban mechi tano mnapata bao, mechi mbili za hivi karibuni mmeruhusu pia mabao matatu. Kwa trendi mnavyoiona, kesho mna mchezo mwingine mgumu sana mnapokutana na Tanzania Prisons, inakuwa mechi ngumu sana mkikumbuka
In victories you learn, you grow, but in defeats, that is where you grow the most. And it's a young team. It's a team that have to make the mistakes to be able to grow. There are a lot of things that went wrong in terms of conceding the goal. It's not one aspect. There are a lot of aspects that happened before. So when you analyze it, where you go through it, where you take the pain of such defeats, you grow as a team. And we know we're only in week 15, now week 16 of this project. And 15 new players coming together and gelling and trying to find the right combination. Defeats like the last one will help the team grow. And I'm extremely confident. I think Simba fans can be really excited for what we are building, for what's to come. We're not even 40, 50% of our potential. And that's scary to be able to think about that when we reach close to 80%, 90% of the players' potential and building them into a unit, building them into a team that is really upon its completion phase. It's really scary to understand how powerful Simba is really going to be.
Until next time, but
No, we definitely not this season, but you know, me, I like to see the development of football. And the development of football, you might not get it now, you might get it next season. There might be a intervention that VAR is suddenly implemented. You never know in football how funds become available, because it's an expensive exercise. It's not just somebody slapping their finger and there's VAR. There's a lot of strategies and training that has to be done. But for the improvement of football on the whole, and Africa has got to get up to the standards of Europe, that's clear. It's not yet in South Africa as well. There's a big cry for it there as well. And you need to get it in professional leagues that will improve the game, definitely bring us closer to the highest standards of football in the world.
Have shown recently that they're not easy to beat, especially at home. Of course, it's not a lot of training for us. It's more about recovery. We had a very intense match against Yanga on a wet pitch that gives the fatigue level slightly higher. We only had 2 days to prepare. So we give them the respect, but we know we've come here with a job to do, and our job is to be able to collect 3 points, and we respect them, but it's a match we have to win.
The way you see your results here, the way you start from the league, you win versus Gaborone United 3-0, you win 4 against Fountain Gate. But the way you two matches last draw and you lose. The way you see your performance of player, how is it?
Yeah, very, very good. I think a very good start, a very good match against Yanga as well. Of course, a match like that, you don't want to be emotional after the game. That is why immediately I said, let me not comment on the penalty. It looked like a penalty. But of course, if you review it and you look back at it, you can clearly see that it's 2 penalties that should have been given. It's 2 yellow cards that could have resulted in second yellow cards. And of course, you think about solution-based. What do you do? It's no use crying over the last result. But the league definitely needs a VAR. And I think it definitely will improve the league. It will improve the standards of decisions and crucial decisions in crucial matches that can decide outcomes. So definitely Tanzanian football needs VAR. I'm not talking down on the referees, but it's normal. Other parts of Africa, other parts of Europe have already started implementing and will definitely improve the game.